Iwapo Yanga watakamilisha dili hili la Kibrazili, Jumamosi anawahi?
Kuna shida gani?
Na Mtibwa.
Lazima tuwe wa kweli kusema kweli, wala tusiume maneno. Dario fundi. Dario fundi wa mpira.
Dario na kiuzuri kabisa kiungo mkongwe amemuona mechi zote mbili.
Na mpira ni ile touch tu. Unajua ile touch ya kwanza tu.
Tachi ya kwanza tu.
Kwa wataalamu kama sisi wa soka tukikuona unajua hapo mpira upo. Lakini ile touch ya kwanza unaanza kuhangaika na mpira.
Yaliyomo yamo.
Nasema hapa tumepigwa.
Unarukaruka kama maharage yaliyoko jikoni.
Ila
Haiwezekani.
Dario fundi.
Fundi.
Sasa Singida United mko tayari kumwachia fundi huyu wa mpira wa Kibrazil Dismas Ten? Uko na sisi katika line kutoka Singida.
Zilitoka taarifa lakini hazikutoka Singida Big Stars. Kwa hiyo huko zilikotoka tunaziacha ziendelee kutoka, lakini officially Dario Federico ni mchezaji wa Singida Big Stars na ana kandarasi ya miaka 3 na yuko anaendelea vizuri. Jana alipata majeraha kidogo, lakini madaktari wamethibitisha kwamba yuko sawasawa na atakuwa sehemu ya mazoezi ya asubuhi ya leo tayari kwa matayarisho ya mchezo wa ufunguzi wa msimu.
Na iwapo ikitokea sasa mko tayari kubadilishana na Yanga?
Kwa sasa hakuna mlango wowote uliofunguliwa wa mchezaji wa Singida Big Stars kwenda timu nyingine, lakini kama unavyofahamu football ni biashara. Ndio maana sisi Dario yuko kwetu kwa sababu na sisi tulimnunua kutoka sehemu nyingine, lakini pale tu milango inapokuwa imefunguliwa. Kwa sasa hakuna mlango wowote ambao umefunguliwa, na sisi tunafanya tu matayarisho kwa ajili ya msimu mpya kuanza. Ndio hiyo naweza kusema Maulidi.
Na huyu Mbrazili mmemtoa wapi? Mlimuonaje onaje huyu Mbrazili fundi?
Singida Big Star ni kubwa kama inavyosema jina lake lilivyo. Ni big, ni big kweli kweli. Ina crew nzuri ya watu ambao wanafanya scouting, ina watu ambao wako kwenye eneo hilo kuhakikisha kwamba timu inapata wachezaji wazuri. Jambo jema tu ni kwamba wachezaji wako kwenye kikosi chetu na mwalimu Hans anaendelea na matayarisho kuhakikisha kwamba timu inakaa sawa sawa.
Singida bwana kama design wameiruka kimanga hii taarifa.
Lakini kama itatokea
Sasa mlango ukifunga. Unasikia?
sasa kama ikitokea mlango utakuwa wazi, lakini kwa sasa hivi umefungwa. Kiungo mkongwe na nyota Ibrahim Masudi Maestro. Wachezaji hawa wote wawili wa Brazil wa Singida Big Stars uliwatazama, lakini huyu anayezungumzwa JR Federico naona ni ameonekana ndio moto mpaka tetesi hizi kujitokeza, lakini Singida wamesema kwa sasa hivi hapana, hakuna dili hilo.
Hebu ngoja nichukue maneno matatu au mawili.
Ndio. Aha.
Moja, mlango ukifungwa. Pili, amezungumzia kuhusiana na timu ya kufanya scouting. Mimi niseme ni timu ya kufanya selection. Jemedari, tuko sahihi, niko sahihi eh? Scouting inakuwa ni hizo, sio? Scouting na selections ni vitu vitu tofauti, sio?
Yeah, vitu tofauti.
Tukubaliane.
Vitu tofauti of course.
Tukubaliane kwamba scouting
Scouting selection.
Lakini yeye kataja scouting.
ni timu za ifu chini kwenye age huko ndo kasi. Tuzungumzie kuhusiana na team selection. Kwenye departments kuna timu ya kufanya hivyo scouting na kufanya selection ya timu, yani kutengeneza, kufanya machaguo mazuri ya wachezaji kwenye kulingana na position. Ukienda huko Amerika ya Kusini kuna wachezaji wengi sana wa aina kina Dario, wazuri kabisa, wazuri sana wapo, yani
Wako kule.
Wengi.
sio kwamba wanahitaji pesa kubwa, you need team tu ya kuwatafuta hao watu na kuweza kuwapata, kwa sababu wanataka kutoka wenyewe waje kucheza.
Kuwapata.
Kwa hiyo hizo pesa za kuwapata ni rahisi hizi, ndio maana unaweza kuona leo unaweza kuona timu zote zinaweza kuwa zina wachezaji wengine kama una nafasi hiyo, una fungu la kuweza kufanya hivyo. So shout out tunasema kwa ni shout out, eh? Au shout out, pongezi pongezi kwa timu za scouting za klabu za zote nchini Tanzania.
Pongezi. Twende na neno pongezi.
Tumeona Namungo nao wana wachezaji wa kigeni, lakini hapa tunazungumzia Big Stars. Pongezi kwao, sorry, kwa kupata wachezaji hawa. Kiukweli ni wachezaji wazuri sana na ni wako wengi.
Ndio.
Nilikuwa najaribu kujiuliza hao kule pale South Africa, sijui Sundowns, Kaizer Chiefs wanapataje hao wachezaji? Niliwahi kukutana na timu ya scouting ya Sundowns kwenye mashindano ya Kagame, wanaangalia orodha ya wachezaji ambao wanaweza kufanya scouting. Nimewahi kukutana na timu ya Kaizer Chiefs yani watu wanaotengeneza wachezaji, wanatafuta wachezaji, hiyo scouting na selection, wakawa wananiambia, na ndo siku ambayo niliwahi kusikia jina la John Bocco akitajwa kama miongoni mwa wachezaji ambao wanatakiwa Kaizer Chiefs wakati huo akiwa kwenye kiwango bora kweli kwenye Champions League misimu iliyopita. Baada ya hapo tukija hapa Hao wachezaji ambao wanatoka huko Amerika Kusini walikuwa na uwezo kupatikana na wanaweza kutumikia hizo vilabu.
Ndio.
Nikawa najiuliza, lakini kumbe ni lazima uwe na timu za aina hiyo. So pongezi zaidi tena kwa mara nyingine kwa Singida Big Stars, mchezaji mzuri.